80s Vibe 80s Vibe Series. Exclusive, impressive 80s Vibe Series. Hosted by Paul Oseni. Exclusive interviews, music, life stories, and more.
I mean, it feels so good.
80s Vibe Series.
Wapenzi wa watazamaji wetu wa kipindi chetu cha 80s Vibe Series, siku ya leo katika mwendelezo wa hii series nitakaa kwa mazungumzo kidogo with one of my favorite DJs in town, na tutamuuliza maswali mawili matatu. Nafikiri by the end of our conversation wengi wenu mtamjua vizuri, kwa sababu hiki kipindi chetu kinakwenda across the globe. Today nitakuwa na DJ John Dillinga Matlou, everlasting, one and the only, my brother.
Brother, thank you so much.
Thank you for taking time kuja kukaa na sisi ili tuweze kuongea machache.
Bwana, mimi nashukuru sana. Asante sana and this is one of the opportunities. I really, really appreciate this. Kiukweli kabisa nilifurahi sana niliposikia kwamba pata taarifa ya kwamba Paul UK unakuja kuni interview on behalf of the 80s Vibe. Nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Nashukuru. Sasa let's go down to the business. John, unajua katika ma DJ ambao walianza kazi zamani na wame stick to their goals na wame stick to the job for decades, you are one of them ambao wameweka hii tasnia kwenye map ambayo imeonekana kabisa ni ajira na ni something ambayo unaweza ukakaa nayo. Nakumbuka zamani si tukiwa watoto ukisema bwana, mimi nataka kwenda kusoma, nataka nikausomee u DJ, unakuta tu wazazi wanakuambia oh, tafuta kazi nyingine, hiyo ni luxury tu, mambo yanayopita. Lakini nyinyi ndio mmeiweka ionekane kabisa ni ajira. Hebu tuambie chanzo cha wewe kuamua kwenda kwenye hii tasnia. How did it come about?
Well, it's kind of crazy naweza kusema kwa sababu ukitafuta haswa chanzo sometimes huwezi kukipata. Lakini mi nafikiri cha kwanza kabisa naweza kusema chanzo changu cha mimi kuwa DJ ni the love for the music. I think ni miongoni mwa watu ambao napenda sana muziki kupindukia. Yani I just love music. Watu wanapenda muziki, wanasema kila mtu anapenda muziki, lakini nafikiri tunatofautiana katika levels tofauti. So mimi tangu utoto wangu niko mdogo sana, nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana muziki, nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana kuimba, yani napenda sana anything to do with music. Yani music used to unajua kwa umri mdogo sana kumwona mtoto anachanganyikiwa kabisa na muziki au anakuwa na kiu cha kuwa na muziki, kupenda muziki, it's very rare. So I was one of them, ni watu ambao nilikuwa napenda sana muziki, lakini slowly ikazidi kukua hiyo passion. Kwanza mamangu mimi, marehemu mamangu, Mungu aendelee kumpumzisha.
Amen.
She thought kwanza because of the love of the music I have or I had back then, she thought maybe labda mimi ningekuja kuwa mwanamuziki. Hiyo ndo alichokuwa anafikiria kwamba ningekuja kuwa mwanamuziki. Mamangu hajawahi kufikiria hata siku moja kwamba one day mimi nitakuja kuwa DJ, na nafikiri katika kipindi kile hata alikuwa hajui DJ ni mtu aina gani na anafanya nini na anashiriki vipi na why is a DJ being so important. Lakini katika unajua Mungu ana mipango yake. Mi familia yangu pia, dada zangu walikuwa watu ambao wanapenda sana muziki. Na fortunately naweza kusema dada yangu one of my sisters alikuwa na wakati huo anaishi kama mke na mume, walikuwa hawajaoana lakini walikuwa wanaishi pamoja. Alikuwa ni mke wa John Peter Pantelakis.
That's right, yeah.
Yes, John anakuja Morogoro, anakuja nyumbani pale, tunagombana sana kuhusu kanda zake. Umenielewa eh?
Imeenda wapi? Imeenda wapi? Umejificha unasikiliza.
Imeenda wapi? Kumbe nimejificha nasikiliza, mara nimechukua hiki, mara hii sitaki, ugomvi mtindo mmoja, lakini sasa ndo shemeji yako pia anakuonea aibu.
Pia we mpole.
Umeona, inabidi awe mpole na vitu kama hivyo. Kwa hiyo that's how it started. Imeenda, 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 ikawa sasa of course na my brother pia, kwa sababu wakati huo John Peter ukiacha madisco mengi aliyopitia, pia baadaye kaka yangu mimi Mr. David Miz nafikiri kuna disco ambalo pia nafikiri John Peter alikuwa ameanza walikuwa wanalipigia, baadaye yeye alinunua hivyo vifaa.
Yeah. Right.
Kwa hiyo aliponunua hivyo vifaa ikawa kama sasa disco ndio la familia, ilikuwa inaitwa KTU, King of Transmission Unity, ambayo John Peter alikuwa anapiga kwa hiyo slowly like that ikaenda ikaenda ikaenda, ikajikuta kwamba sasa na mimi naunga tena. John anapoenda kwenye shughuli zake na mimi na join, na kuniziwia hawezi.
Sasa na join.
Shemeji yangu bwana.
Bwana huyo mpeni free pass aingie.
Shemeji yangu, unajua shemeji unakuwa na mshipa wa aibu pia.
Powerful, powerful, unakuwa na power sana, upper hand.
Umeona eh? Kwa hiyo that's how it started. Na tulivyokuwa tukienda, mimi historia zetu mimi na First Aid nafikiri hazipishani sana, kwa sababu hata chanzo, unajua unapoenda kila siku unakwenda unabeba briefcase ya DJ, umeona, ukifika pale unapanga maspika, unafanya nini, umeona uko all the time uko busy.
Okay.
Unaanza kurelate na equipments, unaanza kujua, na kwa sababu mimi am a very fast learner, mimi kitu nikikiangalia hivi tu kwa mbali, kwa sababu ya interest ile,
Unaanza kuimprovise kwamba nitafanya hivi, nitafanya hivi.
sasa unajikuta tu kwamba saa nyingine watu bado hawajaingia ingia na nini, na system za zamani hazikuwa digital kama sasa hivi, unaweza uka program tu muziki ukaendelea.
Oh yeah.
You have to be there from mwanzo mpaka mwisho.
Mpaka mwisho.
Kwa hiyo unajikuta unalazimika tu kwamba John, hebu kaa hapo, anza anza kupiga nyimbo mbili tatu, pasha pasha,
Pasha pasha hapo wakati bado tunaangalia mazingira.
tunaangalia mazingira, sawa, anapasha pasha, baadaye anakuja anaingia yeye anapiga, alafu baadaye tena unakuta labda imetokea kwamba kachoka, anakwambia hebu piga, hebu nishikie mara moja. Sasa ile nishikie mara moja ndo anakuja anakuta anashangaa, vibe, inakuwaje party na unaona, that's how it started.
Nani anapiga ndani huko?
Kwa hiyo hivyo ndo tulivyoanza kuwa DJ back in the 80s nikiwa na legendary Johnny Peter Pantelakis akiwa kama yeye ndo one of my biggest influence na one of the biggest inspirations.
Okay. Sawa sawa, nafikiri sasa tumeanza kupata picha ya kumjua John Dillinga. History hiyo ni nzuri sana kwa sababu watu wengi wanapokuona unafanya hii shughuli wanafikiri ni it's just something easy, unakwenda tu pale unaanza. Unaona hiyo journey ilivyoanza ni kwa kuibiaibia, uchukue tape ufanye nini, uingie chumbani, ugomvi nini, sababu hamna mtu yote ambaye ana accept kwamba huyu jamaa ana passion kuwa DJ. Kwa hiyo ni kama unakuwa discouraged, waliokuwa discouraged mwanzoni unakuta tu wameshaishia. Lakini sasa kitu kingine ambacho nilikuwa nataka unieleze hapa kwa sababu umeongelea kwamba saa ingine ulikuwa unaangalia mashine unajaribu kuistudy kuona hii ikoje. Sasa katika mifumo ya hizi kits ambazo mnatumia za ma DJ, okay, najua kwamba zinaweza kuwa zinashabihiana lakini nyinyi mnajua kwa undani zaidi mambo ya technicality. Sasa mimi najua kuna mashine kama Pioneer, kuna Technics, kuna Rane, kuna Denon. Sasa sijui which one ambao ukikaa unasikia "Ah, hapa niko comfortable na nitaingia nitafanya mambo yangu vizuri na nahakikisha kwamba audience yangu watanielewa."
Yeah. Sisi old school DJs kama mimi, kwanza background yetu ya zamani sana ilikuwa ni ya ambayo inahusisha tape pamoja na LPs, umeona, na baadaye tukatoka kwenye tape tukaingia kwenye full turntables, umeona. Kwa hiyo turntables ndio my passion, yani kitu chochote kinachoitwa turntable ndio my passion. Ndio maana mimi kiukweli kitu ambacho kimoja hapo kimenishinda, sio kunishinda kunishinda, Ni kwamba nimeshindwa kupata ladha kutoka kwa kutumia ni Pioneers. Pioneer zimenishinda kupata ladha kwa sababu hazina feeling ya turntable. Umeona?
Okay, I get it.
Everything ambayo unaiona pale juu, it's a machine, it's a good equipment, naweza nikapigia nikafanya nini, lakini I don't get the real feeling ambayo naipata kwa sababu mimi napenda nione santuri inazunguka juu na nione kwamba na uwezo wa kuishika, kuiziwia, lakini kwa sababu hiyo sasa tulivyo transform kutoka kwenye turntables na kuja sasa kwenye technology za CDs na vitu kama hivyo, mimi bado nilikuwa napenda kutumia kitu kinachofanana na turntables. Nikaja nakumbuka nilinunua mashine inaitwa CDX, ilikuwa ni Numark, lakini ilikuwa ni kama turntable kabisa, ni kubwa size kama turntable, alafu juu inazunguka vile vile LP, kuna 12 inch record pale juu vile vile, kwa ile ilikuwa inanipa feeling ya turntable. Lakini mashine nyingine ambayo ilikuja kuwa very useful kwangu mimi na nilikuwa najisikia raha nikitumia ni mashine za Denon, DNS zile, kuna 3700, kuna 3500. Hizo ndio kwa sababu nazo zina mfumo wa turntable. Na baada ya hapo sasa nilipotoka huko ndo nikahamia sasa kwenye Rane, ambayo Rane sasa hivi kuna Rane 12 au kuna Rane 1 ambazo zote mifumo yake kama ya turntable. Ukiangalia hapa hii record hii chini inazunguka kivyake na hii record hapa, of course hii kidogo ni ndogo, lakini bado mfumo ndio ule wa turntable.
Na inakwenda kivyake.
Sasa if you ask me which machine I'm feeling more comfortable, kiukweli mimi ukiniweka kwenye turntable, that's where I feel like a DJ.
You feel it all. Oh, wow, that's nice. Unajua vitu kama hivi watu wengine wanafikiri as long as ukipata yoyote it's fine. Ndio maana nimeuliza hili swali kwa sababu ni technical ambalo nafikiri ma DJ wenzako huko nafikiri wao wanakuelewa, lakini kwa faida ya audience ndio maana niliuliza ili wajue kwamba hata hivi vitu kuna tofauti. Sasa kitu kingine ambacho nilikuwa nataka nikuulize leo ni katika hii tasnia ya udj, wewe as a person, as John Dillinga Matlou Everlasting DJ, hii kitu najua tu ni passion, lakini imekupa kitu gani ambayo, mafanikio gani ambayo umeona imekuletea kwa kuwa umestick to this job, japokuwa ni your passion, mafanikio gani ambayo unaona kwamba imekuletea?
Yeah. Kiukweli mafanikio, hii fani naweza kusema au hii art ya DJ, mimi kwa upande wangu imeniletea mafanikio makubwa sana. Siwezi kumsemea mtu mwingine, lakini mimi binafsi imebadilisha maisha yangu kwa kiasi kikubwa sana. Of course mimi when I got into this industry, when I got into this business, I never thought that labda nitakuja kuwa star au nilikuwa namfanyia mtu labda watu wanione. Mimi cha kwanza kwanza ilikuwa kwanza ile inside, yani mimi mwenyewe nasikia raha.
Inside the passion, wewe mwenyewe.
Ndio maana mara nyingi nilikuwa kila watu wanaponiuliza nawaambia, bwana, unajua mimi kwanza shabiki namba moja wa kwangu mimi, shabiki namba moja wa kwangu mimi ni John mwenyewe kwanza, kwa sababu I think I enjoy what I do kuliko hata yule ambaye ninayemfanyia, yule anayecheza au yule anayesikiliza.
That's it. Ni John mwenyewe. Kwanza sasa. Wow, that's good.
I think kwanza mimi ndio shabiki, alafu watu wengine wanafuata, na wanasema kwamba if you love what you do, definitely watu watakikubali. Kwa hiyo
That's right.
hiyo mimi ni yani passion yangu iko hivyo, lakini kikubwa zaidi ni kwamba mafanikio ni kweli makubwa kwa sababu na mimi ukifata historia unaweza ukaona kwamba I'm among the very few DJs ambao wamekuwa na consistency katika hii game. Kwa hiyo maisha yangu yote over the years yamekuwa kwa asilimia kubwa yakisimamiwa na fani ya DJ.
That's right.
Nilikuwa naifanya as a passion, lakini at the same time inaenda inaniletea mafanikio, inaenda inaniletea mafanikio.
That's right.
I have a family, nina familia, nina watoto, nina mke, nina Kuishi pia, na namshukuru Mungu
Nice to hear that. That's right. Kaji usafiri.
Usafiri.
Ehe.
Namshukuru Mungu kiukweli, maisha yangu hayaja, sisemi vibaya, lakini hayajawahi kutetereka kwa sababu nimekuwa nikifanya kazi yangu kiuadilifu na kwa umakini wa hali ya juu, na maisha nisimuudhi Mungu, maisha yamekuwa yakipanda, sio kushuka, yalikuwa yakipanda.
Yes. That's good. That's good. That's good. Unajua umesema kitu ambacho ni very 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 important. Unajua kuna watu wengi ambao anaingia kwenye tasnia fulani, lengo la kwanza nipate pesa ili nifike somewhere, ili niwe kama fulani. Lakini wewe naona umetoka from humble beginning, ambao ulikuwa unakubali kubeba mabegi ya ma DJ, ulikuwa unakubali kukatazwa kufanya hivi, lakini unaendelea na hiyo passion, na kutokana na unavyoongea ulikuwa uko radhi uende hata usilipwe chochote, lakini uende uwe pale pembeni ya DJ unafanya fanya vitu vidogo, and that humble beginning ndio inafanya u appreciate your success, na it comes through kwenye macho ya watu kwamba huyu mtu ana passion, huyu naona tu anakuja as for the sake of, and nobody will refute that.
Very true. Unajua kuna msemo wanasema subra huvuta heri, au kuna msemo wanasema Mungu hamtupi mja wake.
Mja wake.
Umeona? Na hii misemo yote inatokana na uvumilivu. Unapokuwa unavumilia katika jambo lolote lile katika maisha, na unapokuwa kwamba kwanza Mungu hapendi kuwa na bad intentions na jambo lolote, hapendi. Na pale ambapo unaingia katika jambo bila kuwa na intentions mbaya, naweza kusema intentions mbaya kwa sababu pesa nayo ni shetani, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo
Exactly. Sasa unataka upate pesa ili nimkomeshe fulani.
kwa hiyo unapokuwa na intentions za kuwa na kufikiria kwamba nataka nipate pesa, nataka nipate pesa, watu wanijue, watu wanifanye nini, unakuta Mungu hapendi.
No.
Lakini unapojikuta kwamba wewe unafanya tu ufikirii kile, Mungu anakuona.
Exactly.
Umeona, anaona
Exactly. 100%.
that's my boy there, yani yule mtu wangu, simuona, yani yule anapenda tu kufanya, sasa ngoja nimuongezee na hiki. Kwa hiyo unakuta anakuongezea hayo ambayo anakuongezea, ndo here we are today. Namshukuru Mungu, nafanya vitu vingi katika tasnia ya DJ, mambo mengi nafanya na mafanikio mengi kiukweli, siwezi kusema kwamba sina mafanikio, no.
Yeah. Yeah, unajua saa ingine it's very good to appreciate what you have na to share with friends that I appreciate what my hard work has paid me off for being there and working hard. Sasa katika career yoyote kila mtu anayopitia, sio tu DJ, lakini leo niko zaidi kwenye DJ. Najua kuna changamoto nyingi sana ambazo zinatokea na kuna changamoto zingine ambazo unaweza ukazitatua, lakini zinakuwa zinajirudia rudia. Umeshakuwa kwenye hii tasnia, it's going to 40 years now. Changamoto gani ambao unaiona na ni changamoto gani ambao unaona kama inajirudia rudia na unafanyaje just to keep on going, to keep on going as we see you, you just keep on going?
Changamoto zipo nyingi, lakini moja ya vitu ambavyo huwa vinakuwaga na vinajirudia sana na huwa vinanisikitisha sana ni kuona binadamu tunavyokuwa chuki, yani watu wanapokuwa na chuki. Mimi kwangu mimi ndo naiona kama ndio changamoto kubwa sana, hate ile. Alafu sometimes you don't even know, you don't even understand why. Alafu unakuta hate hiyo inatoka miongoni mwa watu ambao they're supposed to be very close to you.
You didn't expect, yeah.
Watu ambao you feel kabisa kwamba ukipata mkate wewe basi somehow somewhere inawezekana na wao wakapata unafuu kwa namna moja au nyingine, lakini unashangaa hawa hao ndo wanaotamani kwamba wewe ungedidimia au ukadondoka.
Yeah.
Umeona, eh? Kwa hiyo hicho ndio kitu kimoja kikubwa sana ambacho kinanisumbua ukiachana na mambo mengine ya kawaida, kwa sababu kufikiria kuona kwamba hawa watu wangu, hawa watu wa karibu yangu wanatakiwa wafurahie mafanikio yangu ili tuweze kusaidiana, ili tuweze kubebana, ili tuweze kunyanyuana, lakini unakuta kwamba hawa hao ndio ambao, na sio kwamba watu ambao wasaidii, ni watu ambao unakuta unawasaidia, unawasaidia kila unapopata wewe unachopata na wao una jitahidi.
It seems kunajirudia. Pull you down. Unashare nao kidogo ulicho nacho.
Unajua mtu huwezi kusema kwamba anachukua kila cha kwangu nikupe wewe, lakini unajua kabisa kwamba kila unachokipata au kila unavyokipata na wao lazima, lakini wanapata kitu na kwa namna moja au nyingine kwamba kama nina uwezo wa kutoa hicho kidogo sasa hivi, kila nitakapopata kikubwa, maanake nitaweza kutoa kikubwa zaidi, kikubwa zaidi.
Watapata kitu. Kikubwa, that's right.
Kwa hiyo unatarajia watu hao wako support fully 100% na watu hao wakukingia kifua sehemu yoyote na kusimama kusema kwamba huyu akisimama amesimama, lakini unakuta kwamba hawa ndio somehow somewhere unakuta kabisa they are waiting, wanasubiri kwa hamu kupata sababu yoyote ya kukudiscredit au ya kuhakikisha kwamba wewe umerudi nyuma au umedondoka.
Huyu akisimama tumesimama. Pull you down.
Lakini ndio kama hivyo, binadamu hawezi kushindana na Mungu. Mungu ndio mpanga wa kila jambo. Unakuta end of the day vitu vinazidi kwenda, lakini hiyo ndio changamoto ambayo kiukweli mara nyingi inaniumiza, lakini mambo mengine yote nafikiri ni masuala ya kawaida.
Yeah. Brother John,
Yes brother.
najua wewe udj wako ulianza zamani sana na ulikuwa ni mmoja ambao walikuwa groomed na ma DJ wa zamani kama kina John Peter Pantelakis and au tunajua wako zaidi kwenye mambo ya 80s, the oldies. Kwa hiyo wewe ulipokea kijiti unaendeleza hiyo kitu. Sasa najua ni challenge kwa sababu kuna upinzani mwingi, hizi nyimbo zinaingia kila siku. Unatumia mbinu gani ama unafanyaje fanyaje kucapture, kuturudisha back to 80 na kuleta wale watu wako wa zamani na wengine wapya? Na naona unafanya vizuri sana. How do you do it? What do you actually do mpaka unafikia kiasi kwamba unakuta umeirevive tena imerudi back?
Yeah. Kwanza nafikiri whatever I do, kile ambacho ninachokifanya mimi kwanza katika maisha yangu, kitu kinaitwa failure is not in my place. Yani kufeli kwangu is not an option, haipo katika option zangu.
Yeah.
Na kila pale ninapoamini kwamba hiki kitakuwa au hiki kinawezekana, basi huwa sikati tamaa. Hizi kazi ni ngumu kiukweli, na kama unavyojua muziki wa zamani ulipotea hapo katikati, ulipotea.
Yeah.
Inawezekana ulikuwepo, mko nao kwenye makabati, mmekaa nao huko majumbani kwenu, kila mtu kakaa naye majumbani kwake,
Yeah, exactly. Exactly. Yeah, anajisikia peke yake Jumapili.
sikiza Jumapili na story tu za vijiweni, basi
Ilikuwaga hivi, ilikuwaga hivi.
ilikuwaga hivi basi. Lakini haukuwa vile kujua kwamba watu walishaukatia tamaa na kuona kwamba it is gone, imeshapita. Lakini mimi nilivyorudi na project ambayo niliita The Legend is Back, nilisema lengo langu kuu kurudisha huu muziki na kurudisha historia. Huu muziki wanasema old is gold, gold has to shine forever.
That's right.
Kwa hiyo nikasema hapana, nikarudi na hii project. Na hii project tumerudi nayo over 10, maybe inaweza kukimbilia sasa miaka almost 15, inaweza karibia kama sio 15 basi 13. Umeona? Nilivyorudi nikasema hapana, hii kitu lazima irudi. Nikaanza kusimamia. It's not easy.
Yeah.
It's not easy.
No.
Pambana, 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 kufanya investment, fanya hiki, fanya kile, pambana kutangaza, yani pambana vilivyo. Ndio hata watu wengine ambao walishalala wakaanza kuamka kuona, hey, kumbe hiki kitu kipo.
Yeah. Kuamka. Kumbe hii kitu ipo.
Ma DJ ambao walishatundika madaruga yao, wakaanza kusema, hey, bwana, Kumbe hii kitu ipo. Wapenzi na mashabiki wale ambao walishakuwa scattered everywhere wakaona kwamba I say sasa kadri watu walivyokuwa wanazidi kuamka na kushtuka, ndio kila mtu akaanza kusema kwamba yes, this is the music, this is the music. Kwa hiyo muziki umerudi wa zamani na tulianza na Club Legends, sasa hivi tuna The Mars ambayo ndio somehow somewhere ndio center sasa hivi ya muziki wa zamani, ndipo watu ambapo wanapata. Kwa hiyo ikarudi na nashukuru, mi nafurahi kwa sababu sio kurudi tu, hata ma DJ wa zamani wameanza kuwa recognized upya. Kwa mfano kuna hapo katikati people like wakina John Peter Pantalakis, kuna watu walikuwa hata hawajui wako wapi, sio maneno Lakini leo hii inawasababisha wanakumbuka bwana, mwaka fulani bwana kulikuwa kuna John Peter bwana, mwaka fulani si kulikuwa kuna nani, umeona?
Yes, true, true.
Kwa hiyo that history, in fact that is, yani that is the hapo ndo the heart of it ilipo, the history, the passion in the history, maisha yalivyokuwa zamani, memories, yani zile memories, zile kumbukumbu zile. Ndio maana unasikia mtu anakwambia bwana, muziki wao wa zamani bwana unaweza kukuliza machozi, unaweza kukuliza machozi. It's all about the memories. Na that memories is because watu wa zamani walikuwa wana passion, wana feeling, wana kila kitu na muziki wao. Kwa hiyo mimi I'm so happy kwamba muziki umerudi, lakini kikubwa umerudi vipi ni kwamba kuusimamia, kuupambania. Nashukuru leo hii kama ajira imefunguka upya kwa sababu hata my brother DJs pia wanapata chances za kwenda kupiga sehemu tofauti tofauti na vitu kama hivyo, wanapata risk. That is what I want. Hicho ndio ninachokitaka katika maisha. Kwa hiyo yeah.
Yaani umesema kitu ambacho it's living truth, kwa sababu mi nakaa nje, lakini huwa ukirudi na watu wakija huku lazima nauliza bwana, siku hizi sasa mambo ya old, unajua tumeshazeeka kwenda unaweza kukutana na mabinti zako huko ukienda sehemu gani ambayo ni safe kwenda utapata ile oldies ukirudi Bongo nini, most of the time utaona JD bwana, JD yupo pale. Nakumbuka tangu wakati tunarudi likizo, tunajua, nakumbuka wakati bado uko pale Jolly Club Isumba ilikuwa inaitwa
Kwa Isumba pale.
Baada ya muda fulani nikawa napita pale kutembea kidogo na ukiwa hapa nyumbani. Sasa siku nyingine nimerudi nikakuta, sasa jamaa amekwenda wapi jamani, huyu jamaa amekwenda wapi? Ah, yupo pale Kilimanjaro.
Nenda Club Rouge.
Nikarudi tena kule nyuma, so ikafanya kila mtu bado anaulizia huyu jamaa yuko wapi, huyu jamaa yuko wapi. Kwa hiyo people may not say, lakini as you've said, your contribution people recognize around the globe, especially wale wapenzi na wale vijana wa zamani. Kwa hiyo keep the good heart and inafanya hata sisi tena tunakutana na wale rafiki zetu wa zamani, ah, kumbe bana upo hapa hapa. So that's very good. It's all about community. Sasa kitu kingine ambacho nilikuwa nataka nikuulize kabla tujaenda kwenye short break ni katika career yako najua pamoja na DJ umeshafanya kazi kwenye radio. Sasa tupe feel kidogo kwamba hii radio presenting DJ na hii club DJ, challenge gani ambazo unaziona and which one do you find you have to prepare so much and which one do you find is probably harder than the other? Najua ukishazoea kitu unaona everything is easy, lakini wewe because umekuwa kwenye zote, how do you look into both?
Kwanza mimi nafikiri katika historia ya nchi hii, among if not the only, maybe among the very few ambao waliweza kucapture, kuweza kufanya kazi kwenye club na kwenye radio pia na television, pamoja na television.
Wow.
Na katika historia ya masuala ya broadcasting au Tanzania, inawezekana mimi ndio if not the only, maybe among the very few ambao nimefanya kazi kwenye, sio kwenye radio tu, radio zaidi ya moja kwa wakati mmoja. I was accepted na kubalika kufanya kazi radio, nimefanya kazi Radio 1, nimefanya kazi iko kwenye prime tena.
Wakati uko kwenye prime tena.
Nimefanya kazi East Africa Radio, nimefanya kazi radio moja inaitwa 101.4 FM, na wote hawa kutokana na Uwezo wangu wa kufanya kazi, walijikuta wamebidi lazima wakubali wanishare, which was impossible.
Yeah, true.
Yani it was impossible. If you, kama wewe ni mfanyakazi wa Radio 1, you are glued to Radio 1.
You are glued there.
Kama wewe ni mfanyakazi wa East Africa,
Stay away from this guy, he's ours.
Yani lakini mimi walilazimika kwa sababu everybody wanted a piece of me. Na mwisho wa siku ikawa kwamba bwana, sasa tutafanyaje?
They had to make agreements.
Lazima huyu mtu afanye kazi kote huko. Kwa hiyo among the very few people mimi ndo nilikuwa na uwezo. Sasa ukiniuliza kwamba tofauti yake ni kitu gani, of course mimi kwa upande wangu kwanza nina tabia ya kujiadjust accordingly. Kwa sababu kwanza kufanya kazi katika radio station tatu tena wakati mwingine kwa siku hiyo hiyo moja ni sio kazi rahisi, kwamba unataka utoke huku ulichokifanya huku usiende kukifanya Na unachokifanya kule usiende kukifanya huku, umeona?
Usiende kufanya kule. So easy.
Kwa hiyo lakini ni kwa yote hayo nina uwezo wa kubadilika na nina uwezo wa kupanga kujua kwamba okay, nilichokifanya kule siwezi kukifanya huku, nilichokifanya huku siwezi kukifanya kule, umeona eh? Sasa radio kidogo mi naweza kusema ni rahisi kwa upande wangu mimi, from the club to the radio ni rahisi. Kwa hiyo radio kwa sababu unacheza muziki kwa asilimia kubwa, of course unacheza muziki kwa umakini wa hali ya juu na unacheza muziki ambao unawatakiwa wasafirishe wasikilizaji. Yani mimi nilikuwa ninapokaa kwenye radio watu hawataki kutia story. Yeah.
Kufuatilia.
Watu wakikaa, hata ukiwa unaenda kwenye gari, mtu akikusikia unamuongelesha anakuambia bwana niache.
Ngoja kipindi changu kwanza kiishe.
Wewe niache. Au mtu akiwa kwenye gari akifika sehemu safari yake hataki kushuka. Pia ni kutokana na ule mtiririko na series of events ambazo unazi create within the music. Unajua muziki unamsafirisha mtu kuanzia unapoanza mpaka unapoenda. Mtu anakwenda una build ile momentum ile, una build momentum.
It's a journey.
Umeona, licha ya kuwa ni hivyo, lakini bado mimi naona kama radio ni rahisi kwa sababu kwanza radio urahisi wake ni kwamba respond, licha ya kuwa you imagine through what you do na reaction ya kule nje, lakini you don't see that you respond immediately.
Exactly. Yeah, true.
Uione. Ehe, uione. Kwa hiyo unaweza ukawa unaboronga ukafikiri kwamba unafanya vizuri, kwa hiyo hapo ndio urahisi wake unapokuja. Lakini club ni kwamba straight away reaction unaiona pale pale, Kama unachemka na unajua maana ya kuchemka ni nini, utajua unless wewe Unless mshipa wafahamu wewe
You will know pale pale, yeah. That's tough. Watakupa feedback pale pale. Umesuspend.
haupo, lakini utapata salamu zako pale pale, Umeona?
Pale pale.
Kwa hiyo hiyo ndio tofauti yake.
True.
Kwa hiyo radio ina urahisi kwa namna hiyo, lakini sio rahisi hivyo, kwa sababu mimi huwa nikiwa nafanya kitu changu, nafikiri that's why imefika level nimekuwa mkubwa kwa kiasi kile, kwa sababu nilikuwa kila ninachokifanya nakifanya with intense, yani kwa fikra na build kabisa, natengeneza story, natengeneza kile ninachotaka kukifanya mpaka ninapomaliza kipindi, basi ndio inakuwa hivyo. Lakini kwa upande wa reaction, radio ni nyepesi sana, ni rahisi sana, kwa sababu unaweza ukapiga mziki either watu they like it or they don't like it, you'll never get a response.
Yeah, you cover your hour. Unajua memory za zamani haziwezi kutoka kwa sababu pia zinakukumbusha about all friends you had, all friends that you've lost. Kwa hiyo ina mixed feeling and that's what you've done for me today.
Maisha yalivyokuwa misoto.
Yeah, unajua tena yaani ilikuwa saa ingine unakwenda nyumbani unakuta ugali haujaiva, ni break kidogo, inabidi urudi shule. Ukisikiza muziki akiwa unasikia afu aueni aueni, unamaliza unakimbia tena kurudi shule.
Au unaweza ukarudi nyumbani ukakuta jiko limenuna pia.
Jiko limenuna ukisikiza muziki. Watoto leo hawezi kuelewa. Hawezi kuelewa.
Nice.
Yeah. Sasa my brother, kuna swali moja critical ambalo nilikuwa nataka pia nikuulize. Unajua kama wewe your journey ulikuwa una mentor wako, kuna watu ambao walikuleta kwenye hii journey kukusaidia. Najua it's passion as well.
lakini unakuwa kuna role model wako ambao walikusaidia, this is where we go. Umemtaja John Peter Patalakis.
Yep.
Sasa alikuwa na kugroom to get to where you are, and man, it's a good job kwa sababu we can see the results. Je, wewe unaonaje vijana wa leo, na kuna watu wote ambao unaweza ukasema in the past nimewa groom na you are happy to see where they are, ama for you imekuwa ni challenge actually to get someone who will follow your footsteps?
Kiukweli kabisa, one of the among, unajua mimi nafikiri katika watu wa ma DJ ambao wamekuwa maarufu, mimi nimebahatika kuwa maarufu. Nimebahatika kuwa maarufu kwa sababu mimi miongoni mwa ma DJ wachache ambao wametoka from the club. Mi nimeanza back in the 80s, nimekuja 90s, nimekuja kwenye 2000.
Millennial 2000.
Of course radio nimeingia miaka 90 na 97 98 ndio nimeingia kwenye radio. Kwa hiyo na kuingia kwenye radio kumenifanya nimekuwa tena mbali na kwamba Dar es Salaam na Tanzania ilikuwa inaongea nikiwepo club tu. Naweza kusema kama tunasema ile, I've got the Midas touch, everything I touch turns into gold.
Exactly.
Mimi nimeanza kushine tangu niko mdogo sana. Yani nilivyoanza kupata nafasi ya kupiga mziki nimekuwa nikishine. Ndio maana leo hii mtu akiniambia kuhusu umaarufu huwa naangaliaga, tunaambia mimi nimekula umaarufu, nimekula sifa, mimi nimekula sifa tangu niko leo hii huwezi kuniambia kuhusu sifa.
Years back. Tangu naingia kwenye tasnia.
Kwa hiyo nimeingia kwenye radio, nimekuwa maarufu sana zaidi Tanzania nzima, duniani, East Africa, watu wamenifahamu. Kitu kimoja kikubwa ambacho naweza nikawa nimejivunia nacho au najivunia nacho, I've been an inspiration to a lot of young DJs ambao unawaona hivi sasa wanafanya vizuri, na wengi sana wameweza kukiri hadharani, lakini baadhi yao hawajapata nafasi ya kufanya hivyo.
Ndio.
Lakini ukipata bahati ya kukutana na mtu anakwambia, "Kaka, mimi wewe ndio umenifanya mimi niwe DJ, mimi wewe."
Exactly. Yeah.
Kwa hiyo mimi ninaposikia ile kauli tu najua kwamba hawa ndio watu ambao nilikuwa nawatengeneza, maybe not physical, kuwafundisha physical, maybe sio kwa groom physical, lakini watu wamekuwa wakini follow up kwa umakini sana, watu wamekuwa wakinisikiliza, kunifuatilia na kujifunza kwa kiasi kikubwa sana kwa yale ambayo nilikuwa nikiyafanya redioni pamoja na club.
Yeah.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba being an inspiration to a lot of kids out there, being an inspiration to a lot of DJs ambao wanafanya vizuri sasa hivi.
Yeah.
Si, hakuna DJ ambao utamuuliza leo hii ambaye anafanya vizuri, unamsikia huyo ndio maarufu, huyo ndio babu kubwa, atakwambia, "Bwana, mimi nilikuwa namsikiliza John Dillinga," kwa sababu hiyo ndio era ambayo sasa radio zimekuwa zipo, alafu kumetoka DJ kutoka club kaingia radio, kaja kutikisa radio na everyone was like, "Who is this?"
Who is this guy in town?
So kuanzia wadogo, watoto wadogo mpaka watu wazima, kiasi ambacho wengi wao wamekuwa inspired na kuwa ma DJ hivi sasa. Kwa hiyo kama kuhusiana na legacy kuiacha, wapo ambao nimewafundisha kabisa, nimewafundisha na wapo wanafanya vizuri, lakini wapo ambao wengi wao nimewa inspire kwa namna moja au nyingine.
You were inspired.
Unaweza kusema hujawafundisha, lakini unawezekana umewafundisha kwa namna moja au nyingine.
Yeah. Sasa I say umekuja na story ndefu sana ambayo imekuwa very fascinating. Sasa lastly, ningependa pia, unajua you are living example kwa sababu sio DJ ambao umekaa miaka miwili mitatu minne, it's long time. Kwa hiyo nafikiri unaweza kuwa na ushauri mzuri sana kwa wale ambao wako inspired wanataka kuwa ma DJ, wale wanataka kuwa ma presenter, wale ambao wanataka kuwa like you, lakini wanafikiri kwamba maybe it's an easy task. Kitu gani ambacho unaweza ukawashauri and kitu gani wazingatie ili hii journey waweze kuirealize?
Mimi nafikiri ushauri wangu unaweza ukawa ni kwa ma DJs, lakini pia unaweza ukawa ushauri wa maisha kwa ujumla, kwa sababu DJ is not the only job ambayo watu wanafanya, au DJ is not the only thing katika maisha ya mwanadamu. Umeona, kila mwanadamu ana maisha yake anapitia, mojawapo ikiwa ni kazi ya DJ. Lakini mimi nafikiri kikubwa zaidi, aidha katika maisha ya DJ au katika maisha ya kawaida, kwanza unatakiwa uwe na discipline.
Ndio. Yeah.
Discipline ya maisha.
Yeah.
Uhitaji kuwa muhuni kama vile watu wanavyoweza kufikiri kwa DJ. Mimi unaweza kuona kwamba sio kama uhuni siujui, naujua kwa sababu nimeishi na wahuni, umeona, nimekulia maeneo ya kihuni, nimeishi na watu wa kila aina, lakini kuwa muhuni is your choice.
Yeah.
Ni kama roho mbaya vile. Kuwa na roho mbaya ni is your choice.
Is your choice, definitely.
Is your choice. Kwa hiyo mimi nimeishi na wavuta bangi. Bangi zinavutwa kwenye maungo, kwenye masinia, na mimi nipo naangalia, you understand? Lakini I've never tried it. So kwa sababu kwamba I'm a DJ kwamba lazima nipige babu, hii ndio si unafanya nini?
Hii ndio trend, ndio nita trend vizuri.
Au labda mimi kwa sababu DJ lazima nijichore. Of course unaweza ukafanya, sisemi kwamba wanafanya kitu kibaya, lakini nijichore matatu mwili mzima, mimi I'm being myself and I've been one of the top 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 ukizungumzia ma DJs.
Be yourself.
Umeona? Au sio kwamba ukiwa DJ kwamba labda uanze kuwezi kufanya kitu kwamba uwe mlevi, ulewe ndio ufanye. Mimi upande pale juu, mimi naweza kufanya, nimekuwa nikifanya hivyo na hakujawahi kutokea mtu hata siku moja kuniambia kwamba wewe usinywe pombe, wewe usivute bangi, au wewe usivute sigara.
Ndio upande pale juu.
Hivyo ni vitu ambavyo mimi mwenyewe yani namshukuru Mungu kwamba amenipa hiyo discipline, nimekuwa nayo.
Your self discipline. That's good.
Lakini pia discipline ya kuishi na watu vizuri, kuhakikisha kwamba unajitahidi kutomkwaza mtu katika kile jambo ambalo wewe ungehisi kwamba lingekukwaza.
Vizuri. Kwanza, yeah.
Kwa hiyo hiyo ni mojawapo, lakini kingine pia katika maisha jitahidi kuwa mwaminifu sana. Uaminifu I think is key to everything.
Yeah.
Ukiwa mwaminifu you build trust, and trust is something that can never be bought. Hainunuliki kokote na thamani yake ni kubwa kuliko pesa.
Kubwa.
Kwa hiyo ukiweza kufanikiwa kuwa mwaminifu kutoka moyoni kwako, kwamba umejiambia wewe nafsi yako kwamba mimi ni mwaminifu na sitokaa kuvunja uaminifu wangu kwa namna yote ile nyingine, Mungu atakuona, vitu vitafunguka. Lakini kingine, you have to be hard working.
Yeah.
Ujitume, ufanye kazi na ufanye kazi pasipo fikiria nini kitatokana na kazi yako, kwa sababu kufanya kazi ni jambo moja na kupata kutokana na kazi yako ni jambo lingine.
Exactly. Ingine.
Lakini mimi narudia pale pale kwamba unapofanya kazi yako kwa uadilifu, kwa moyo mmoja, Mungu atakuona tu, na Mungu ndio mwezeshaji wa kila jambo.
Kila jambo, that's right.
Asikwambie mtu, asikwambie mtu. Yaani Mungu ndo anaweza akakutia wewe akili wakati ulikuwa huna akili hata moja, sio?
Yeah.
Umeelewa?
Yeah. Yeah.
Sio, umeelewa?
Kabisa.
Lakini Mungu huyo ndo anaweza akakutia ujinga wakati wewe ndo ulikuwa mjanja wa wajanja. You understand? Na yote hayo inatokana na kile ambacho unakiona kwako kwamba huyu ni mjinga sana, lakini anafanya kitu kwa hivi, kwa nini simtia akili ya kuweza kumwezesha afanikiwe na hili?
Yeah. Amen.
Umeelewa? Kwa hiyo yote ambayo tunayafanya sometimes sio kwamba tu tunayo, ni Mungu, lakini huyo Mungu pia umeishi naye vipi? Kwa hiyo waangalie, they should believe in their God na wafanye kazi kwa bidii. Ni mifano iko mingi, nikianza kuielezea hapa tunaweza tukamaliza, tutakesha, lakini mifano iko mingi sana.
Tutakesha.
Lakini kikubwa zaidi wafanye kazi bila kujali, bila kujali.
Sawa.
Watu wengi waliofanikiwa katika maisha haya, wengine hata wale ambao wamesoma, mwingine anatoka chuo anasema kwamba mimi anajipangia kabisa kwamba mimi nataka kazi fulani, nifanye kazi fulani na nipate mshahara fulani.
Fulani.
Hajawahi kufanya kazi, lakini anataka anajipangia, niwe kama fulani.
Anajipangia. Niwe kama fulani.
Anaenda kufanya interview, anauliza mshahara shilingi ngapi, anaambiwa mshahara kiasi fulani, mimi sifanyi kazi hiyo, hii hainifai.
Hiyo ni fine.
Unakuta anazeeka na vyeti vyake vipo ndani, hajawahi kupata kazi. Lakini kuna mtu anaweza akaenda kwenye kazi, katoka chuo, ana vyeti vyake, ana kila kitu, lakini akasema kwamba mimi naomba nijifunze.
Anahangaika kuchukua, anapangia tu.
Sio, umeelewa? Kazi ambayo kaisomea yeye anasema naomba nije Kuja kujifunza, lakini katika in the process ya kujifunza, kwa sababu yuko determined na ana moyo, watu wanashangaa, "Huyu jamaa hii mbona gold anajifunza huyu?"
Nijifunze. Hii hapa ni gold.
Alafu hakuna kitu kizuri kama watu wa ku underestimate alafu wagundue kwamba wape surprise.
Yeah. Wape surprise.
Kwa hiyo unajikuta unaweza ukashangaa yule ambaye alikuwa anadai mshahara akakukuta wewe umeanza chini ukaja mpaka kuwa level anachoulizia yeye, na ukapita ukaenda kuwa to the level of director au nani huko, au ukaanzisha kampuni yako, yeye akawa bado yuko na vyeti vyake kwenye drawer.
That's right. Kafika kule kule alichokuwa anaulizia yeye.
Kwa sababu kadri unavyofanya vitu unajifunza. Kwa hiyo wawe na passion ya kufanya kazi, wawe wavumilivu, wawe na subra, na unapokuwa na subra siku zote wanasema subra huvuta heri.
Yeah. That's right. Wow. Good piece of advice. Weke Mungu mbele, mambo yote yatafall in place. Sasa kwanza kabisa kabla sijamaliza, napenda kuwashukuru sana watazamaji wetu na tunamshukuru sana Bwana John Dilinga Matlou kwa kutupa nafasi kutembelea hii sehemu ya Mars where we broadcast. This is the place in town. Na hii ni for everyone around the globe. If you have 2 days in Dar, Mars is there to entertain you. Na wale ambao wanataka kumuona Bwana John Dilinga in action, hebu tueleze kidogo wakute wapi?
Mimi kwanza nashukuru, I want you guys to know kwamba the Mars is your home, au sio?
That's right.
80s Vibe, 80s Vibe Radio, 80s Vibe Television, 80s Vibe Series, this is your home, au sio?
That's good.
Hapa this is where you mnatakiwa mjivunie na watu wote wa zamani.
Good to hear.
Kwa hiyo mimi personally napatikana hapa The Mars kila siku ya Jumamosi, lakini siko peke yangu. The Mars niko na my brother legendary DJs, pia yupo DJ First Eddie, yupo DJ Ebony, yupo DJ Best Junior, na pia tunawakaribisha ma DJ wengine wote wa zamani to come and show love. Let's show love. It's all about love. It's all about having a good time. It's all about memories. It's all about kuhakikisha kwamba muziki wetu haupotei na mapenzi tuliyokuwa nayo ya tangu zamani yanazidi kudumu. Kwa hiyo mimi nawakaribisheni sana kwa zile Night of the Legends siku za Jumamosi, lakini na siku nyingine yoyote ambao ungependa kuja hapa The Mars, The Mars is here for you.
That's right. Kitu kimoja tu, unajua Mars is a community. Sio tu club. Mars is the community. You come meet your friends. Na ndio maana Friday wana kitu fulani kinaitwa Biryani with Friends, si ndio?
Yes,
Kwa hiyo hata kama hutakuja Jumamosi, wewe njoo ule, enjoy, and that's what it's all about.
the best biryani with friends.
It's about community. And hata my friends ambao mko abroad, diaspora, whenever you pop in, next to Best Bite, hapa Namanga is the place. Asanteni sana watazamaji wetu. Tunaendelea na hizi series. Just find us YouTube, put subscription, notification, a little like there, and utajua nini kinaendelea na nini kinaleta next. Asanteni sana.